Ya hii kweli timu ya wananchi na wanajidhihirishia mabingwa wa kihistoria kwa kuweza kuweka rekodi tena kwa mara ya pili. Timu ya Young Sports Club ndio timu iliyoingiza mashabiki wengi zaidi uwanjani kulikoni timu yoyote Tanzania msimu wa 2020 2021 kwa mujibu wa TFF, shirikisho la mpira wa miguu Tanzania, ambapo wameweza kuingiza kiasi cha milioni 989 na ushia wakifuatiwa na watani wao wa jadi. Lakini licha ya kutokufanya vizuri kwa misimu kadhaa kwa mujibu wa TFF, lakini Yanga ndio timu yenye mashabiki wengi uwanjani 2020 2021 kwa mujibu wa TFF. Na msemaji wao hakubaki kimya kwa takwimu hizi ambazo zimeweza kutolewa leo na kuifanya klabu ya Young Sports Club kuwa klabu moja katika swala zima la mashabiki wengi na kuingiza mapato katika michezo yao na mashabiki kuweza kufurika. Na anakuambia hivi msemaji wao Haji Sunday Manara: nyie mnapata wapi nguvu ya kuita timu yenu ndio kubwa zaidi nchini? Anauliza. Da Young Africa kwa mara nyingine inaongoza kwa mapato ya milangoni kwa msimu uliopita na pia imeongoza tena kwa idadi ya mashabiki viwanjani. Kitu kinachostua zaidi, Yanga si bingwa mtetezi kwa sasa katika ligi kuu. Pata picha ubingwa wetu ukirudi nyumbani. Makolo anaita watani wao hivyo. Nchi hii timu kubwa ni moja tu, nyie hadi mbwembwe na promo za radio mmelipa mamilioni kufanya promo. Yanga tumefanya wenyewe na nyomi kuliko promo. We are Yanga, wengine majanga tu. Anamalizia hivyo na anamalizia hivyo msemaji wa klabu ya Young Sports Club wa mabingwa wa kihistoria Haji Sunday Manara. Na leo imeweza kutolewa na TFF kwa Yanga wameweza kuongoza kwa mapato, lakini pia kwa idadi kubwa ya mashabiki 141,000 na ushehe kwa kuweza kuingiza. Ndio maana wanapata dili nono kabisa, wameweza kuingia mkataba na Azam katika swala zima la Yanga TV. Hao ndio Yanga wanadhihirisha ukubwa wao.